Naam mtazamaji bwana, baada ya harusi au send off ambayo imefanyika kule Katoro Geita, kuvunja mitandao, yani ku break the internet, ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamejitokeza kuja kuzungumza mambo kuhusiana na harusi hiyo. Lakini mmoja kati ya watu hao bwana ni MWIJAKLU. MWIJAKLU bwana amekuja ametia neno, lakini kabla hujafika kwa MWIJAKLU nataka nikueleze kuhusiana na kile ambacho wadau wengine mbalimbali wamekizungumza. Kwa mfano hapa kuna Musa Kitale amesema kwamba bwana, sasa jichanganye na akili zako za mtandaoni uone kama vile maisha ni rahisi ukiishi Geita na tamaa zako. Kila mtu na watu wake, watu wana watu wao. Wewe jizime data ndio utakuja kujua kwa nini walioendaga South Africa miaka hiyo hawataki tena kurudi makwao. Huyo si mwingine bali ni Musa Kitale amekuja kutia neno. Lakini MWIJAKLU kwa upande wake yeye bwana amewadogosha watu wa Geita, amekuja kutoa kama vile dongo kwenda kwao. Bwana, wakati tumeitazama ile video ambayo imepostiwa kwa Paul Brand kuhusiana na jinsi ambavyo matajiri walivyokuwa wanatoa pesa, tuliona vibunda ni vibunda kweli, kibunda cha milioni kinajulikana, kibunda cha 200,000 kinajulikana, lakini huyu baba mtu tuliona alitoa dola mia mia, akasema kwamba hizi ni dola 10,000, yani hiyo ni 10K USD ambayo sasa na kama milioni 26 hivi. Umeona bwana? Hiyo ni zawadi tu alikuwa ametoa huyu mzee, na wakazumu zile dola tuliona ni dola mia mia, which means kwamba kila dola ilikuwa ni takriban 200,000 kama na 40,000 hivi. Umeona, na zilikuwa ni nyingi, ni kibunda. Sasa basi MWIJAKLU kama kawaida bwana amekuja kuwasema vibaya matajiri hawa akidai kwamba zile dola zilikuwa ni dola moja moja.
Watu wangu wa Katoro, narudia tena, nyinyi mnaojiita matajiri wa Katoro, niwaambie hivyo vitu mnavyovifanya vilishafanywa na matajiri wa Dar es Salaam, hasa Waarabu miaka 10 iliyopita. Mtu kama mimi siwezi kusema Katoro kuna matajiri. Miaka 10 iliyopita Waarabu walikuwa wanafanya hizo sherehe, kuwaita wasanii sebleni kwao, kuwatunza mahela, kuwafanya nini, miaka 10 iliyopita. Alafu tena Waarabu wa Katoro wote mnaonyesha video mpo barabarani na magari. Tuonyesheni mnapokaa, majumba yenu mnayokaa. Tuonyesheni majumba yenu mnayokaa. Mimi hapa nipo kwenye kasri la bilioni 1.3. Kwa sababu kila tajiri wa Katoro anatuonyesha yupo na gari barabarani. Mtu wa Geita yupo na gari barabarani. Nyinyi mnalala kwenye magari? Mnalala kwenye magari? Tuonyesheni majumba yenu. Niliposti mwezi wa Ramadhani jumba la tajiri yangu, mliliona lile. Sasa tuonyesheni nyumba mnazokaa. Mna nyumba mmeweka mabati marefu kama godown alafu mnajisikia matajiri. Nimepita mi Katoro Geita, mabati nyumba zenu mabati marefu kama godown. Mabati marefu kama godown. Jengeni jumba, nyumba, rooftop unaweka zege ile kule. Oh, Katoro kuna matajiri. Matajiri mnashinda barabarani tu. Yaani matajiri mpo barabarani. Kwenye barabarani na kwenye kumbi za harusi. Barabarani kumbi za harusi. Tuonyesheni mnapolala. Tujue nyinyi matajiri mnaweza kushindana na matajiri wetu huku. Ni vipi? Takushindana na tajiri Mtata, mnamjua ni tajiri Mtata? Mnamjua tajiri Mtata? Miaka 10 iliyopita ndio alikuwa anafanya huo ujinga. Nyinyi miaka ndio sasa hivi karne sasa hivi mnafanya huo ujinga. Unaangusha hela. Zimepitwa na wakati hizo. Jitafuteni kwanza. Umepata dhahabu yako kilo 1 sijui unatamba. Jengeni nyumba kwanza tujue mnalala wapi. Kama kuna Katoro tajiri anaweza kujenga jumba kama hii hapo. Mtaji hapo mmeshe hapo juu. Wewe tajiri unahitaji tajiri unajiita jina la tajiri wa da eti huyu ni GSM wa Katoro. Wewe unamjua GSM wewe? Put some respect. Pumbavu.
Naam mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na moja kati ya story ambazo zina make headline leo. Ni takriban siku ya pili au ya tatu. Bwana, unaambiwa kwamba Wasukuma bwana wameamua ku shut down Dar es Salaam au Tanzania nzima, kwa sababu story ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na Wasukuma kutoka pande za Katoro huko mkoani Geita. Bwana, hawa jamaa bwana, kanda ya Ziwa imetisha kweli kweli kutokana na moja kati ya harusi ambazo zimehappen hivi karibuni, ambayo imehappen pande hizo. Sasa ukisikia jeuri ya pesa au kufuru, ndo hicho ambacho amekifanya bwana huko bwana. Ni kwamba wakati mtoto wa tajiri wa kanda ya Ziwa anaolewa, bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kwanza kabisa bwana, ukumbi wenyewe ulikuwa ni wa kifalme. Ukiachana swala la ukumbi, kulikuwa kuna swala zima la msafara.
Umeona bwana, yani katika hii harusi ya huyu mtoto wa tajiri huko Geita, ni kwamba kulikuwa kwanza kabisa kuna msafara wa magari aina ya Maprado TX au bwana ma V8 ya kutosha, ndio ulikuwa msafara huo kuelekea katika send off ya huyo binti. Lakini ukiachana hivyo, binti bwana alitolewa nyumbani kwa bibi yake kupelekwa saluni na helicopter. Hebu fikiria, binti bwana ametolewa, yani imekodiwa helicopter kwa ajili tu ya kumsafirisha huyu binti asipate shida ya foleni katika siku yake special kabisa, wakati anaenda kufanyiwa send off. Lakini pia msafara wenyewe wa kuelekea ukumbini bwana uliongozwa na farasi, alafu nyuma ndo zikaja hizo V8 za kutosha na mambo mengine mengi sana. Lakini sasa jambo hili lilivyofika ukumbini ndipo kufuru ilipozidi kuonekana. E bwana, huko Katoro Geita bwana, unaweza ukaambiwa kwamba wameweza wakaweza tena, kutokana na kwamba bwana moja kwa moja katika venue yenyewe, yani ukumbini huko, ni kwamba Ali Kiba, moja kati ya wasanii malejendari Tanzania, wasanii ambao wana historia ya kuwepo katika industry ya muziki wa Bongo Flava zaidi ya miaka 25, msanii ambaye sasa hivi ana utajiri, ana media, ana vitu kadhaa ambavyo anavimiliki, lakini matajiri wa Geita katika harusi ya binti yao wakaamua kumuita wamlipe aje perform katika harusi yao. Sio jambo la kawaida kumuona mara nyingi Alikiba akifanya vitu kama hivi, lakini this time around dau ambalo Alikiba ameambiwa kwamba analipwa ilibidi tu akubaliane na hiyo hali. Kwa hiyo moja kwa moja ameenda kuperform. Baada ya performance ya Alikiba, matusi ndipo hapo sasa yakaanza kuonekana kwenye swala zima la mchango, swala la kutoa zawadi. Zawadi bwana ulikuwa ni mchezo wa pesa, hakuna mtu anayekuja kutoa wala nini, ilikuwa madolari bwana, yani ilikuwa ni madolari mwanzo mwisho, na sio tu madolari, ni kwamba pia vile vile bwana tulishuhudia noti za 10,000 10,000 za kumwaga. Yani kwa kifupi ni kwamba mtu ambaye ametoa hela ndogo alikuwa ametoa 200,000, lakini zaidi ya hapo ilikuwa ni mamilioni ya mafedha yalikuwa yanatolewa. E bwana, familia kamati kwa ujumla wametunza takriban bilioni 1 na milioni 400 za Kitanzania kwa ajili tu ya hawa maharusi kwa ajili ya kuanzia maisha. Yaani huyu jamaa ambaye ameoa hapa bwana, kwa kifupi ni kwamba yuko settled, kwa sababu kutumia bilioni sio jambo dogo. Bilioni 1.4 unaweza kutumia 70,000 kwa kila siku ukaishi kwa muda wa miaka 56 bila kuijua shida au ziki ya fedha. Hiyo ni kwa calculation za haraka haraka bwana, unaambiwa hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa Paul Brand, bwana huyu ndio chawa wa kanda ya Ziwa wanamuita hivyo bwana, ni kijana mjanja kwelikweli huko mitandaoni, amejitokeza na kuipromote hii harusi huko katika mitandao ya kijamii na ndio ikapelekea kutrendi almost siku ya tatu leo. Bado hii ni moja kati ya talk of the town kwa sasa hivi bwana, ukizungumzia watu wa Katoro unajua kabisa kwamba unazungumzia mabilionea. Mambo mengi sana yameibuka bwana baada ya ndoa hii. Maana kwanza kabisa Paul mwenyewe ameelezea kuhusiana na jinsi ambavyo walivyokuwa wanatunza fedha na mambo mengine mengi. Nataka usikilize baadhi ya matukio ambayo Paul ameripoti, maana yeye alikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wamealikwa katika harusi hiyo.
Kutana yule binti aloisimamisha Kahama. Yaani huyu ndo baba yake akasema kwamba mwanangu, siku unaolewa nitakuonesha ufahari, nitakuonesha ukubwa ulionao. Mambo umependeza. Unajisikiaje harusi yako kuwa namba moja sasa hivi? Kwa sasa hivi ndo namba moja kanda ziwa, hakuna nyingine, hakuna nyingine. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Nadhani umemsikia hapo mtoto wa tajiri mwenyewe hana maneno mengi, anakuambia anajisikia vizuri kuona kwamba harusi yake imefana na imekuwa ya kihistoria kutoka pande za kanda ya Ziwa. Lakini pia vile vile Paul bwana ameripoti pia kuhusiana na baadhi ya matukio mengine ambayo yalikuwa yana happen katika ukumbi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla Daudi, kamati hii imekusanywa na kualikwa na ndugu yetu Mzee Buyamba Sylvester.
Bana, nimekutana na Kamage na hapa njoo njoo. Huyu ndio mrefu wa Katoro alowapa wanawake wake magari matatu.
Sawa. Mpatie kisemeo, aseme neno asante.
Ni shilingi za Kitanzania.
Mheshimiwa Mgisha 500,000, barikiwe. Ruzi Abduli walisi najua ama 500,000. Sawa ni mali mkurugenzi Mungu ama milioni 1. Mama moja 300,000, barikiwe. Masunga Mashauri 500,000. Mzee Tandula Mashauri 300,000. Manuni Genge 500,000. Mzee Waziri Joni 600,000. Haya, Gitu Baraka milioni 1. Mchungaji Didas 300,000. Ubariki sana pasta. Msamila 200,000.
Msabila. Haya, Nyamwe Zefania wa Bariadi 500,000. Salanga Joseph mhasibu wetu, mhasibu wa bilioni 1 200,000. Simenti sogea. Haya, Nduma Mahuma wa Geita 500,000, barikiwe. Kamage pesa, shikilia pesa boy. Milioni 2 Kamage, ubarikiwe sana. Haya, tunakushukuru. Haya, Emmanuel Katsuku 200,000. Sogea Kishushu Bundala wa Kahama laki.